Swali la pili kauliza kuna pasenti ngapi au inatakiwa asilimia ngapi mwanadamu katika kutumia kwake dunia na akhera. Ikiwa kuna 100%, asilimia ngapi aipe akhera yake, asilimia ngapi aipe dunia yake? Ni hivyo Sheikh, 100% uipe akhera yako, 100% uipe akhera yako. Kwenye kuipa akhera yako 100% utajikuta unaipa 100% dunia yako. Nirejee tena hapo patamu kidogo hapo. Ipe akhera yako 100%. Ukiipa akhera yako 100% utajikuta na dunia yako inapata 100%. Amri zote alizokuja kuzileta Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kutengeneza akhera yetu kwa kutumia nini? Dunia yetu. Kwa mfano, sisi tunatengeneza akhera yetu kwa mema, thawabu, kheri, mambo mengi. Ndio nitampa mfano ambao mnaupenda, watu wengi wanaupenda. Oa mwanamke mzuri kwa halali, akhera yako unaitengeneza. Lakini wakati huo umeoa kwa halali mzuri, moyo wako umependa, dunia yako imetengenea. Unastarehe naye, unamwendea, anakukidhia haja zako kwa halali, akhera yako inatengenea. Wakati huu hivyo hivyo dunia yako inatengenea na mambo mengine mengi. Kasali, unatengeneza akhera yako. Ukiambiwa kad qamat salah, wacha yote, nenda kasali. Ukienda kusali, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwekea taufiki nyingi katika mambo yako ambayo mwenyewe katuambia wayarzuqhu min haythu la yahtasib waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wayarzuqhu min haythu la yahtasib waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Taqwa Allah ambayo ni kutengeneza akhira. Hakuna 50-50 wala hakuna pasenti fulani kwa pasenti fulani, 90% akhira, 10% dunia. Kwa sababu ukisema hivyo maana yake unajipa uhuru wa kutoka nje ya maelekezo uliyopewa. Si raha ya dunia unataka? Basi kalewe, mimi nafanya yote lakini kwenye ulevi hapa kidogo ndo starehe yangu. Natoa zaka, nasali, nafunga, nakwenda nakaa vizuri na majirani, lakini kidogo maji hii 10%. Hamna. 100 kwa 100.